Kazi umeifanya vizuri sana. Naomba unisikilize sasa kwa umakini. Naomba unisikilize kwa umakini, sawa? Iya. Iya. Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo. Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo. Iya. Unakiona hiki kitu hapa? Unaona hiki kitu hapa? Eh?
Ndio.
Mmekiona wote wawili, mmekiona?
Ndio.
Mmekiona wote wawili. Hichi kitu nahitaji muondoke nacho. Nahitaji muondoke nacho hiki.
Sawa.
Kwenye kitanda cha binti pale chini kwenye kichwa chake. Akakiweke hiki kitu.
Sawa.
Na hiki kitu kinatakiwa kila siku apate bakuli ya unga. Asikose kuweka unga kila siku aumo. Iya. Umenielewa binti eh? Unatakiwa ujaze bakuli la unga. Kwenye hili pembe ili mambo yako yaende vizuri sana. Sawa? Na umenielewa? Umenielewa binti? Oh.
Hivi ina maana yule mganga ndo alikuwa serious kiasi hiki? Na alichokuwa nakiongea hivi kumbe alikuwa anamaanisha? Jamani. Ee Mungu.
Sema unazingua kinyama mwanangu. Sasa umefanya nini vile? Yaani mimi nakupa vitu unaona unakaa kilegevu legevu, umechoka au shida nini?
Oya, tusizinguane. Sijui umenielewa? Kazi na mudi, kazi na mudi utajuaje?
Hata kama una mudi si ungesema. Yaani sisi tukija kufungwa pale mwanangu, sisi tuna dedi. Afu usirudie tena siku nyingine.
Wewe tumepata tujapata?
Hata kama tumepata.
Nijibu, tumepata tujapata?
Tumepata.
Beba tuondoke nyumbani. Beba tuondoke nyumbani.
Pole na msiba.
Asante.
Eti kwani unazika saa ngapi?
Hapa tunazika saa 10. Maana kipimo cha mwanandani ndo kwanza kimepelekwa.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Huo mfuko kuna vitu nataka nivipate. Kwa kuwa upo karibu na marehemu, nahisi mimi nitafanikiwa jambo langu. Nilikuwa nahitaji nywele ya sehemu za siri.
Sehemu za siri?
Ndio. Na vile vile nilikuwa nahitaji picha zake. Hivyo vitu ni muhimu sana sana sana. Na ningependa nikavipata.
Sehemu za siri za nini? Yaani za kazi gani sasa? Dada, hivyo vitu vyote vya kazi gani? Maana tunafanya kitu kama hicho hapana, haiwezekani.
Sasa unafikiri kuna mtu yote ataelewa? Hakuna atakayeelewa, hakuna atakayejua, na mimi hilo jambo litabaki kuwa kwangu tu. Labda mwenyewe ndio useme. Lakini kwa mimi aslan abadan siwezi kuongea kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa kila kitu.
Hicho kitu kwangu ni kigumu.
Kwani unahofia nini?
Nawezaje sasa kwenda? Yaani naanzaje? Yaani naanzaje?
Nisikilize, kile ni chumba maalum. Haijalishi wale waliokaa pale kwamba kila mtu ataingia kule ndani. Hapana. Na ndio maana huwa kuna watu wahusika wanaokaa eneo ambalo yupo marehemu. Kwa hiyo sasa mimi ninakuamini. Na wewe hakuna mtu yoyote pale mwenye shaka na wewe. Hofu tu unaileta wewe mwenyewe.
Ondoa hofu, kila kitu kinawezekana. Mbona simple tu, mbona kazi rahisi eh? Kwa sababu yule mtu mpaka pale alipo hawezi kuelewa chochote, na hata kama ukisema wewe hata uvute, hawezi kusikia maumivu. Kama nywele ni kitu ambacho kinachukulika kwa urahisi tu.
Dada, hicho kitu nachukulia simple sana, lakini sio rahisi. Ile ni maiti, kumbuka ujue.
Haina haja tu kama uniletee mzigo mzima, hapana. Kucha hata nikipata za vidole vitatu tu zinatosha. Huku kwenye hata nikipata hata viwili tu inatosha.
Dada, utakuwa mtihani.
Nisikilize sasa, mimi nataka nikulinde, sawa eh? Kwa hiyo hapa natakiwa tulindane. Mimi nitakupa 500,000.
500,000?
Ndio. Na kazi kama ikienda vizuri nitakuangalia na nyingine. Wewe ondoa hofu, sawa eh?
Nilioshwa na hasira chafu, wivu mkali kama sumu, macho yakanijaa,
Ina maana mwezi mzima hayupo hapo ofisini?
nikamwaga nuru yangu mwenyewe.
Ah, amepatwa na shida gani sasa?
Sauti yako
Meneja nitafuta kuniambia kitu chochote. Sawa, itabidi nimfuatilie. Tafanyaje? Sawa.
Si adui yako mpenzi, ukachora mwisho wangu.
Mume wangu. Yaani nimekutafuta kote huko, kumbe upo hapa.
Napunga upepo kidogo.
Simu gani hizo? Maana siku hizi umekuwa na simu zako za siri.
Hamna, ni mambo ya kazi. Mwizi ana wiki nzima hajafungua ofisi. Sasa napata wasiwasi, sijui amepata sehemu ambapo panamlipa zaidi.
Alafu cha msingi uende nyumbani kwake sasa ukamtazame.
Ndio hapo inabidi niende kumtafuta nikamwangalie kwake kama yupo.
Haya sawa mume wangu, lakini nilikuwa naomba ruhusa niende kwa anti mara moja.
Sawa.
Haya, asante.
Ah.
Ila nakuomba usichelewe kurudi.
Nisamehe, moyo wangu umegawanyika vipande, nikikukumbuka dunia inazama kama jahazi kati ya mawimbi. Kiu na nyamazika, sauti za
Bwana kwaje? Ah, kama kawaida niambie. Hilo swala si tumeliongea muda sio mrefu kwamba bwana hiyo kazi inabidi ifanyike saa hizi, unakuja kutuambia tumlete saa hizi au baadaye, unakuwa na dhumuni gani sasa?
Mjusi. Nani huyo?
Simkechi huyo mwanangu.
Anasema nini kwani?
Anapiga simu tena anauliza mwana ndani amlete saa hizi au baadaye.
Sasa mbona kama tunakuwa tunafanya kazi ya kanisa tu bro?
Ujamaa unajua anadharau sana. Sababu haiwezekani katupa kazi tuifanye. Of course kazi yenyewe ni ngumu. Mwenyewe unaona. Kuchimba kaburi sio kitu kidogo mzee.
Kweli.
Katupa kazi ngumu. Alafu hapa hapa anakuja anapiga simu kwamba oh, nimlete saa hizi au baadaye. Ukumbuke kwenye kuchimba anataka tena kaburi iliyo refu zaidi ya futi 6. Na maana tuendelee kubaki hapa tuitafute futi 6 hapa chini.
Bro, futi 6.
Sasa hivi anasema tumlete saa hizi au atuletee baadaye. Yaani yeye amlete huyo mwanandani saa hizi au baadaye. Ah, mwanangu hiyo kazi itakuwa ngumu. Mimi nitafanya nitakapoishia ndo hapo hapo.
Tumalizie tu bro.
Dunia inazama, lakini upendo wako.
Wacheche. Mifupa hiyo.
Naona.
Nisikilize kwa makini, sawa? Mpaka tumeona mifupa kwenye ile eneo, bila shaka kuna mtu alizikwa kabla. Na ndio maana huyu jamaa alitupa sisi kazi ya kuchimba ile kaburi, alishaona labda pengine kuna ndugu yake huyu marehemu amezikwa hapa. Ndio maana akataka na sisi tuje tuchimbe hii jamaa zikwe hapa. Sasa hii kazi mimi siwezi kufanya.
Blaza, ni swala la kawaida, tuendelee tumalizie kazi tuondoke.
Cheche, itakuwa ngumu. Mimi siwezi kuchimba shimo ambalo ndani yake kulikuwa ni kaburi la mtu mwingine. Huoni kazi ni hatari sana hiyo?
Ukifika umweleze kwamba napata tabu, mbele yake utamke wewe wa kunitibu. Ukifika umweleze.
Auntie huyo.
Wow, shangazi. Karibu mwanangu.
Asante. Fa. Njoo. Wewe, umekwenda kufanya nini kwenye chumba cha marehemu?
Kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, kwa hiyo nilipewa mwanandani mpelekea anko kwa mara moja ili kuna baadhi ya vitu viweke sawa.
Afu umebeba nini?
Huu mfuko tu anti.
Hebu leta mfuko.
Sasa anti, huo mfuko una kitu mbona?
Hebu nipe huo mfuko. Bahati yako. Unaenda kuwekea nini?
Nenda kuwekea viazi, kuna wengine huko wanataka mandazi.
Haya, nenda usichelewe. Maana watu muda si mrefu wanaenda kuzika.
Sawa anti.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi,